Chairman Bungoma Township Town Bungoma. Nimeshukuru kwa harakati ya kampeni vile imekuwa, hatujaona rufuku yoyote. Mambo ya siasa hatujaona ati watu wanapigana, mambo ya maandamano hatujaona. Sasa siku ya leo ona ni siku ya mwisho mambo ya kampeni. Sasa na wazee wenzangu na wazee watu wenzetu wenye wanaendesha kila aina mbalimbali, sio lazima bodaboda peke yake, na kuwa na magari na kuwa na mapikipiki. Ninawasihi, ona siku ya kupiga kura imefika. Hiyo siku ya kupiga kura ikifika, msilete furuku yoyote. Wewe ukileta furuku yoyote, ukishikwa, usilalamike, useme labda nini. Hapana. Furuku yenye unaweza leta, kama unaona wewe unaweza leta furuku, wewe enda nyumbani, piga kura yako umalize, uende nyumbani. Usipige kura kwa sababu mtu anakupea shilingi 50 au mtu anakupea shilingi 100, unaanza kupiga kelele ati kwa sababu ya mtu fulani. Hapana. Kwa sababu niseme hivyo, kuna wenzetu sasa wamesema tu hiyo siku hiyo akianguka tutakuwa na siasa, tutakuwa na mapini. Ni watu wamezoea tutakuwa na mapini kuchapa watu. Kuchapa watu, kuchapa mtu ukifikiria watoto wako utaendeleaje? Chapa mtu ukifikiria kwa sababu nyumbani jamii imekuangalia. Usichape mtu kwa sababu umekula shilingi 100 ya mwanasiasa. Usichape mtu kwa sababu umekula shilingi 200 ya mwanasiasa. Hiyo shilingi 200 haitakupeleka mahali popote. Hiyo shilingi 200 haitakupeleka hospitali, kwa sababu wakati watakuchapa wewe, wakati utapelekwa hospitali, wewe mwanasiasa hatakuwa mahali hapo. Kwa sababu niseme hivyo, kuna wenzetu wengi huwa wanaumia na wanasiasa wanaotupa. Sasa siku ya kupiga kura na wazee, mpiga kura kwa amani. Ukimaliza kupiga kura muende nyumbani. Mambo ya mwisho na security. Sisi security Bungoma, mambo ya usiku hatuna security. Bungoma yetu hii usiku hatuna security. Security yenye iko labda wamesikia tu kuna mahali pombe, maaskari watakimbilia. Wamesikia labda kuna nini watakimbilia, lakini mambo ya security Bungoma kwetu hakuna. Kwa sababu niseme hivi, wacha tuanzie kwa mheshimiwa kwa nini.